E bana, karibu sana popote pale ambako unatufuatilia moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana kwenye uchambuzi wa taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini kubwa zaidi naangazia kuhusiana na klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kumalizika kwa raundi ya michezo mitano kwenye hatua ya group stage na sasa ikielekea kwenye raundi ya sita ambako wanamaliza group stage na kuingia hatua ya robo finali. Ziko baadhi ya timu ambazo zimeshakwisha kujihakikishia mazingira ya robo finali ikiwemo ni pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba, wakilishi pekee kutoka Tanzania na Afrika Mashariki kwenye klabu bingwa barani Afrika, ambao wenyewe wamejihakikishia nafasi hiyo kwenye kundi A ambako wapo na vigogo wa AS Vita, wako na El Merreikh, wako na Al Ahly, lakini wao wanashika nafasi ya kwanza mara baada ya kutokupoteza mchezo hata mmoja kati ya mitano, wakitoa sare mchezo mmoja na wakiwa na alama 13, wakiwa ni sawa kwenye kundi hilo. Wao sasa kwa sasa wameshajihakikishia mazingira ya kutinga hatua ya robo fainali, lakini mchezo wao mwisho ni dhidi ya Al Ahly ambako unachezwa kule nchini Misri, na wekundu wa Msimbazi Simba watasafiri kwenda kucheza mchezo huo ambao utapigwa tarehe 9. Lakini kabla ya hayo, acha tutazame sasa, mara baada ya kutinga hatua robo finali, ni vigogo gani ambao Simba wanaweza kukutana nao katika michuano hiyo. Kwanza ni kujuze stands ama ni kujuze misimamo katika makundi haya tofauti tofauti. Tuanze na kundi A ambalo yupo Simba, yuko Al Ahly, yuko AS Vita pamoja na El Merreikh, ambako Simba anaongoza kunako kundi A akiwa na alama 13 mara baada ya kucheza michezo mitano, na hivyo kwa kiasi kikubwa pia na alama hizo 13 akiwa ameshinda michezo yake minne na kutoa sare mchezo mmoja dhidi ya El Merreikh, ilikuwa ni suluhu ya 0-0. Lakini nafasi ya pili ni Al Ahly ambaye naye pia amecheza michezo mitano na alama zipatazo 8, na kwa kiasi kikubwa pia anaenda kukutana na Simba katika mchezo huu ambao hata hautakuwa na madhara ya kubadilisha msimamo licha ya kuongeza alama, ambako kama Al Ahly atashinda manake atafikisha alama 11. Nimesema kama atashinda Simba, kama atashinda atafikisha alama 16, na kama atatoa sare Al Ahly atakuwa na alama 9 na Simba atakuwa na alama zipatazo 14. Lakini nafasi ya tatu ni AS Vita ama Vita Club ambao wamecheza michezo mitano wana alama zipatazo 4 na hivyo wameshakwisha kuyaaga mashindano. Lakini El Merreikh ndo anashika nafasi ya mwisho ama ya nne kwenye kundi hilo wakiwa wamecheza michezo mitano akiwa na alama zipatazo 2. Kwa hiyo utashuhudia hapo Simba ndio vinara ama ndo wakubwa kwenye hili kundi. Lakini kundi B ama kundi B wapo Mamelodi Sundowns ndo wanaoongoza akiwa na alama 13 sawa na Simba ambao na wenyewe pia wameshinda michezo yao hiyo na kutoa sare moja. Nafasi ya pili ni CR BELOUIZDAD ambako wenyewe pia wamecheza michezo mitano na alama 6. Hapo bado hajafahamika nani ataenda mbele kati ya kwa maana Mamelodi ameshajihakikisha nafasi ya kwenda robo finali, lakini kati ya CR BELOUIZDAD pamoja na Al Hilal bado hawa hawajahakikisha mazingira ya kusonga mbele, kwa sababu nafasi ya tatu yuko Al Hilal kutoka pale Sudan, yenyewe pia amecheza michezo mitano ana alama zipatazo 4. Lakini nafasi ya nne ambaye ameaga mashindano ni TP Mazembe ambaye yeye ana alama 2 baada ya kucheza michezo mitano, na hivyo kuna hatihati nani atakayeweza kusonga mbele kati ya CR BELOUIZDAD pamoja na Al Hilal, na kama watasonga mbele manake kati ya Al Hilal pamoja na CR BELOUIZDAD hawa ndio watakaocheza na Simba katika hatua ya robo finali. Yani mmoja kati ya Al Hilal na CR BELOUIZDAD ndio watakaocheza na Simba katika hatua ya robo finali, kama mmojawapo hapa atapata nafasi ya kusonga mbele, yani kutoka kwenye kundi A na kundi B, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Lakini kundi C ama kundi C yupo Wydad Casablanca ambaye yeye anashika nafasi ya kwanza akiwa na alama 10 mara baada ya kucheza michezo mitano. Lakini nafasi ya pili yuko Horoya ambaye ana alama 8, lakini Kaizer Chiefs yuko nafasi ya tatu na ana alama 8 pia. Kwa hapa pia kuna hatihati nani atasonga mbele katika hatua ya robo finali, nafasi ya pili kwenye kusonga mbele. Lakini nafasi ya nne yuko Petro de la Luanda ambaye yeye naye ameshaaga mashindano michezo mitano yote ana alama 1 pekee. Kundi D ambalo kundi la mwisho na la nne, anayeongoza ni Esperance de Tunis ambaye yeye ana alama 10. Nafasi ya pili ni MC Alger ana alama 8. Nafasi ya tatu ni Zamalek ambaye naye pia ana alama 5 baada ya kucheza michezo mitano, wastani wa alama 1-1. Aliaga mashindano hapa na bado anaweza kuendelea kupambana kwa sababu ya alama alizonazo wengine. Ni Teungueth ambaye anashika nafasi ya 4 katika kundi hilo. Next round, last 5 matches, win, draw and loss. Unaweza ukaangalia kwa kiasi kikubwa ni kitu gani ambacho kinaweza kikachukua nafasi ama ikawa kinachukua nafasi. Na kujuze tu mchezo unaofuata ukiangalia Al Hilal anaenda kucheza na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo utaona kwa kiasi gani kuna vita kubwa sana hapo ambayo kwa kiasi kikubwa pia inaweza ikatengeneza moja kati ya muunganiko ambao ukabadilisha pia hata hizo stands na baadhi ya mambo mengine tofauti tofauti. Na kwa kiasi kikubwa pia TP Mazembe anaenda kucheza na Al Hilal. Kama Al Hilal atashinda, manake atafikisha alama zipatazo 7. Kwa maana ana alama zipatazo 4. Kwa hiyo kama atashinda atakuwa na alama 7. Mamelodi Sundowns anaenda kucheza na CR BELOUIZDAD ambaye ana alama 6. Kama Mamelodi atashinda basi CR BELOUIZDAD anaweza kaaga mashindano, lakini kama atashinda mbele ya Mamelodi Sundowns ama ataweza kutoa sare, manake naye atafikisha alama 7. Sasa itakuwa na vita kubwa kwenye nani atacheza na Simba katika hatua ya Robo FINAL. Lakini Al Ahly dhidi ya Simba ni siku ya tarehe 9, siku ya Ijumaa, mwezi huu wa 4, itakuwa ni saa 4 za usiku ndio mchezo utakapopigwa. Lakini Vita Club atacheza na Merreikh siku ya tarehe 9 Aprili hiyo hiyo saa 4 za usiku. Zamalek dhidi ya Teungueth saa itakuwa ni tarehe 10 Aprili saa 1. Esperance de Tunis atacheza na MC Alger, Wydad atacheza na Petro Luanda, Horoya atacheza na Kaizer Chiefs. Na hapo ndipo ambako utafahamika sasa mbivu na mbichi. Kwa hiyo Simba ana hatihati ya kukutana na Al Hilal pamoja na wale niliokutajia hawa CR BELOUIZDAD. Kama Mamelodi akicheza na CR BELOUIZDAD, ambako Mamelodi akiwa ugenini, Mamelodi alishinda goli 5. Sasa wanaenda ama CR BELOUIZDAD anaenda kukutana na Al Ahly. Sasa sijajua utakuwa ni mchezo wa aina gani, ambako awali wakati CR BELOUIZDAD akiwa nyumbani alicheza na Al Ahly na mwisho siku akatoka sare ya 1-1. Sasa mchezo unaofuata atakuwa na Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns atakuwa ugenini, kwa maana atakuwa Sudan, atakuwa nyumbani. Mamelodi atakuwa nyumbani Afrika ya Kusini akimkaribisha BELOUIZDAD. Kwa hiyo hapo itafahamika ni nani atakayecheza na Simba katika hatua hiyo ambayo inafuata. Na wenyewe Simba walichokisema ni kwamba aje yoyote kati ambaye amepangwa. Simba wana jambo lao. Wababe hawa wa Tanzania wametinga hatua Robo FINALI ya ligi ya mabingwa Afrika kuweza kugagaduana na AS Vita DR Congo goli 4-1, huku pia wakiupiga mwingi na kuwapagawisha pia mashabiki wao waliotamba kwa pira lile tupangiwe tu timu yoyote tutaipasua. Achana na ushindi huo mnono uliofanya Simba pia kujihakikishia kumaliza kama kinara kwenye kundi A mbele ya Al Ahly, lakini gumzo kubwa ni aina ya mabao yaliyofungwa na nyota wake kwenye mchezo huo uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini katika mchezo huo pia uliokamilisha jumla ya siku 2967 kwa Simba kutowahi kupoteza mchezo ikiwa nyumbani tangu walipofungwa bao 1-0 na Recreativo do Libolo ya Angola mwaka 2013. Luis Miquissone kinara mabao kwa sasa hatua ya makundi akifunga matatu na kuasisti mawili. Alifunga bao tamu na shuti kali la mwana ukome kabla ya Clatous Chama naye kujibu mapigo. Larry Bwalya naye pia alikamilisha bao ama alikwamisha bao akitokea bench likiwa tamu vile vile, na Chama pia kuifungia bao tamu zaidi kwa kuwagaragaza mabeki wa AS Vita na kuhakikisha Simba pia kutinga hatua Robo FINALI ikisaka rekodi yao ya kucheza nusu finali iliyoweka mwaka 1974 katika michuano hiyo enzi ikiitwa klabu bingwa. Lakini kama kumbukumbu za kutuma vizuri kwa mafanikio hayo, Simba imefuzu mara ya pili ndani ya miaka mitatu kwenye hatua hiyo ya Robo FINALI ikiwa na Al Ahly, kwani mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2018 na 19 na kukwamia kwa TP Mazembe DR Congo ambayo msimu huu imekwama kabisa kufuzu hatua hiyo ya Robo FINALI. Simba sasa inaenda kukamilisha tu ratiba yao ya makundi Ijumaa hii itakapovaana na Al Ahly ambayo pia nayo imefuzu mara baada ya sare ya kibabe ugenini dhidi ya Al Merrikh iliyopo mkiani mwa alama zao mbili na baada ya kucheza mechi 5 kama wapinzani wenzake wa kundi hilo. Licha ya ushindi huo pia wa 4-1, lakini Simba ilipaswa kushinda zaidi ya bao hizo, kwani nyota wake Chris Mugalu Mshimba alipoteza nafasi 4 za wazi, mbali na Bernard Morrison, Luis Miquissone na Chama ambao pia kwa kama wangetangulia wangeita timu yao ushindi mnono zaidi. AS Vita nao walipata nafasi tatu zilizowakuta washambuliaji wao Dikapa Muloko dakika 26, Fiston Kalala dakika 15, ambao wote pia walipiga mashuti yaliyolenga lango. Ila ubora wa Aishi Salum Manula alinusuru timu yake kuweza kufungwa bao, japo dakika 32 aliruhusu bao moja kupitia kwa Zemanga Zose ambaye pia naye alipiga shuti la mbali. Bao hilo pia lilichafua rekodi ya Manula katika mechi za makundi, kwani alikuwa hajaruhusu bao katika mechi 4 za awali, lakini pia ikiwa ni bao la pili kwenye mechi 9 za michuano hiyo ya msimu huu mara baada ya lile la awali lililofungwa na FC Platinum katika mechi ya raundi ya awali mjini Harare. Simba imefunga mabao 14 katika mechi hizo 9 msimu huu. Lakini pia tumetazamia kwenye Dream Online TV na kuletea mabao yote manne ya Simba kwenye mchezo huo dhidi ya AS Vita, namna ambavyo ilifanya mashabiki kuweza kuamini timu hiyo ikipangiwa klabu yote kwenye hatua hiyo ya robo finali lazima itatoboa na kutinga hatua nusu finali, lakini kwa msimu huu wamepania kujenga heshima. Bao la Luis Jose Miquissone baada ya Simba kukosa nafasi nyingi ya kufunga mabao hayo, katika dakika 30 walipata bao la kuongoza kupitia kwa Luis Miquissone iliyofungwa mara bao lake la tatu katika hatua ya makundi. Bao hilo pia lilitokana na umahiri wa Bernard Morrison BM3 alianza kikosi cha kwanza katika mechi hiyo, aliyesumbua sana kwa kasi na chenga zake za maudhi, ambako pia alichukua mpira akiwa nje ya box la 18 pembeni na akawapiga chenga mabeki wa Vita kuingia ndani ya box hilo na kuipa timu hiyo. Mara alipoingia tu kwenye box, Morrison alipiga pasi ya mwisho chini chini kwa Luis Miquissone ambaye pia hakutaka kuremba zaidi ya kufumua shuti kali lililowashinda mabeki watatu wa AS Vita pamoja na kipa wao Omosala Medijo. Wakati Miquissone anafunga bao hilo kwa shuti kali, mbele yake walikuwepo mabeki Michael Mbambu, Ebunga Simba na nahodha Usman Outara ambaye kwa mujibu wa mtandao wa Transfer Market thamani yake ya kumpata mchezaji huo si chini ya shilingi milioni 680. Bao la pili licha ya AS Vita kurejesha bao la Luis Miquissone ya dakika 2, lakini baadaye sekunde chache kabla ya mapumziko Clatous Chama alishtukiza wageni na kufunga bao la pili. Chama alifunga bao hilo kutokana na mpira wa Morrison uliomgonga Ouattara na kumkuta Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior aliyekuwa akiwania na Makabi Claude, na mpira ukaenda pia kumkuta kiungo huyo fundi wa mpira ambaye hakuwa na ajiz zaidi ya kukwamisha mwavuni. Kabla ya kufunga, Chama alimpigia tobo Claude ambaye alikuwa akimjia kwa kasi, kisha kumpiga shuti kali la chini chini lilokwenda kumpita tobo pia nahodha wa Vita Ouattara na mpira kuzama nyavuni, huku kipa wa timu hiyo akiwa hana la kufanya licha ya kurukia, lakini ukamshinda kufikia. Shuti la Bwalya. Kocha wa Simba Didi Gomez alifanya mabadiliko mawili dakika 60 na kuwatoa Morrison pamoja na Mugalu, kisha nafasi zao kuchukuliwa na Larry Bwalya pamoja na Meddie Kagere. Mabadiliko hayo pia yalionekana kuwa na faida kwa Simba, kwani inachukua dakika 5 tu Bwalya kufunga bao la tatu katika mchezo huo wa shuti kali iliyopokea pasi kutoka kwa Chama ambaye pia alikuwa amemtengea nje ya box la 18. Bao hilo ambalo pia lilifungwa dakika 65, kiungo mkabaji wa Vita Papi Kabamba Tshishimbi aliingia kipindi cha pili, alishindwa kumkaba vizuri Chama ambaye alimtengea mfungaji wa mpira nje ya box na Bwalya kupiga shuti kali kama anaua nyoka. Wakati Bwalya anapiga shuti hilo, kulikuwa na mchezaji mmoja wa nyuma AS Vita, lakini wakati mpira huo unaopiga unakwenda langoni ulimpita tena Tobo nahodha Ouattara ambaye alishindwa kuzuia ama kumzuia Chama balaa. Chama kuna wakati anaonekana kama mzembe fulani wa kucheza soka la taratibu sana, lakini kama hana uamuzi wa haraka, lakini balaa lake si la kitoto, kwani wapinzani wake wamekuwa wakiaibika sana mbele yake. Kiungo huyo Mzambia aliwaburudisha mashabiki wa Simba walioruhusiwa kuweza kuingia na shirikisho la soka barani Afrika CAF na kukaa kwa mpango maalum dhidi ya COVID-19, akifunga bao lake la nne lililokuwa la pili katika mechi hiyo na kuzima ndoto za AS Vita na benchi lao. Bao hilo pia lilikuwa tamu zaidi kuliko mengine matatu ya Simba, kwani Chama mara baada ya kupokea pasi kutoka kwa Luis Miquissone alipiga chenga na kutishia kama anapiga mpira wa kuwafanya mabeki wa Vita kujikuta wakigaragara chini akiwamo Mbambu. Beki huyo pia alipotishwa na Chama alikwenda chini na kupiga goti moja ya mguu wake wa kushoto, huku pia kulia akiangalia kuokoa mpira ambao pia hata kama kipa Medjo angeshindwa akibaki amesimama na kutazama ukiingia kambani. Wasikia, baada ya mechi hiyo kumalizika, kocha wa Simba Didi Gomez aliwapongeza wachezaji wake na kueleza pia yote aliyokuwa akiwaeleza mazoezini, huku akifurahia ushindi huo mnono, ingawa aliamini walipaswa kutoka na mabao mengi zaidi. Gomez anasema kwamba kwa timu hiyo pia Afrika kama AS Vita 4-1, tena wakitawala mpira katika maeneo mengi. Jambo dogo ni ushahidi kwamba kuna kazi kubwa iliyofanywa nyuma, huku akisisitiza huu ni muda wa kuweza kufurahi na kile ambacho kimeweza ama wameweza kukipata mbele ya mashabiki wao katika dimba hilo la Estadio de Mkapa. Kubwa ambalo pia lilikuwa limepangwa ni kufuzu kuongoza kundi yote. Tumefanikiwa, tunaenda kucheza mechi ya mwisho ugenini, na baada ya hapo tunaanza maandalizi ya kutosha ya mchezo wa robo fainali. Hao ndo Simba ama wanalunyasi kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania, na nimekueleza wazi kama Simba kwa maana Simba tangu ameshatinga hatua robo finali, maana yake ana hati ya kucheza na Al Hilal pamoja na CR Belouizdad ambao bado hawana uhakika wa kufuzu kutinga hatua robo finali, na hivyo kama mmoja kati ya hao watafuzu, kati ya Al Hilal na CR Belouizdad, hao ndio watakaocheza na Simba kunako hatua ya robo finali. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu nikujuze taarifa zingine mbalimbali za kimichezo ambazo zinachukua nafasi hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini kubwa zaidi tukitazamia na kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi katika anga hilo la kimichezo hapa nyumbani, lakini pia kuna medani za kimataifa. Simba wanasafiri na watapumzika Dubai na kisha wataanza safari kwenda Misri na kuikamilisha kesho, ambako mwisho wa siku wanakutana na Al Ahly ya pale nchini Misri.